Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tupo na bibi yangu hapa. Bibi, Mungu akubariki, amekupa miaka mingi ya kuishi, na mimi nimebarikiwa mno kukuona.
Asante, tihongeza,
Anasema anashukuru. Jamani, tupo na bibi.
tinamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Sihale wiloli sahalengi hamuna, tinamshukuru Mungu uiwonene isakalengi. Tali
Anasema amebarikiwa, nimefika Sakalenga, wilaya ya Wanging'ombe, niko hapa na bibi, anasema amefurahi.
ni furaha sana.
Unajisikiaje? Unajisikia vizuri?
Ndinamsikia
Ndiyo.
ndimsikia
Umri huu ni wachache sana wanaofikia, na tumepunguziwa miaka ni kwa sababu ya dhambi.
nasema ikaka tinahuja Sakalenga, tinasaliana na watoto wangu awa waholelilwe hapa hapa.
Ndiyo. Yaani anasema kwamba
Kuno ndajile na mtoto yu mmoja
mmoja anasema alitoka kwenye ile Sogesa, wakati wanasogesa kipindi cha Nyerere mpaka leo,
isokesa ye badu
wakati bado Sogesa, lakini leo mpaka yuko huku nania kunaitwaje huku Sakalenga.
badu sokesa
Anasema alikuja na mtoto mmoja, sasa ana watoto 6 si 7, na walio Mungu aliwapenda zaidi, lakini miaka alikuja alikijana, kama yawezekana mimi nimekuwa mtu mkubwa, yeye alikuwa ni binti mdogo, sasa hizi ni mzee. Sasa wachache sana wanaofikia umri huu, wengi sana wanafikia miaka 20 na kitu, ni kwa sababu ya dhambi. Wazazi wetu hao walijitunza sana, walikuwa na hofu ya Mungu, walimuogopa Mungu. Sasa vijana wa leo wengi wanafanya madhambi, wanakunywa bia, wanafanya mambo ya ajabu, wana wengine mabinti kinyume na maumbile, yani uasi, ubakaji, uzinzi wa sherati, mambo mengi kadha wa kadha ya ajabu. Mimi Pastor Nyundo nasema ili ukitaka kuishi miaka mingi, basi mhofu Mungu, uwe na hofu ya Mungu. Barikiwe sana bibi, ubarikiwe.
ajili ya uwawa mbona ndilima nadena ajili ya uwawa.
Unalima na kulima. Mungu wa mbinguni.